Kweli siku ya leo tumemwona mbunge wetu amekuja kwa sababu tumepata madhara makubwa ya maji. Yaani kama hivi mnavyoona maji yamekuja ni mengi sana, yameleta madhara makubwa, watu hawatoki ndani, wakina mama hawapiki, hawafanyi kitu chochote. Ila tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwanza kwa mradi mkubwa aliotupa wa barabara kubwa ya lami Arusha Moshi. Lakini sasa pamoja na ile barabara kutengenezwa, kuna makalavati yale walioweka, yale maji yamejikusanya, yamenyoshewa, yanakuja upande mmoja na ndio yanakuja kuleta madhara kwa wananchi. Kwa hiyo sisi kikubwa tunachoomba serikali yetu sikivu, tunajua ni sikivu. Mimi kama mama ninaamini ya kwamba serikali itasikia. Tunaomba msaada kwa ajili ya wananchi wetu wa kata ya KIA. Hali sio nzuri, hali sio shwari kama mnavyoona, watu wako ndani, hakuna anayetoka. Kitakachofuata baadaye nadhani ni kuililia serikali kwa ajili ya chakula kwa ajili ya wananchi.
Kwa majina naitwa Mami Lazaro Ndamu. Tumekuwa na changamoto ya maji mengi yanakuja mashambani, yameharibu mazingira, yanakuja mpaka kwenye manyumba ya watu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba jamani, kama serikali tusaidie, kwa sababu watoto hata wanashindwa kwenda mashuleni, na toka lile daraja kubwa lililojengwa ndio imetuletea mafuriko makubwa, kwa sababu kipindi cha mvua tulikuwa hatuna hii shida, lakini sasa hii changamoto imekuja kutokea baada hiyo barabara kubwa kujengwa. Kwa hiyo tunaomba kama serikali tuangalie kwa jicho lingine la pili, maana tunashukuru kwa ndugu yetu Mheshimiwa Saashisha Mafuwe kwa kufika hapa, amekuja kuangalia makazi ya watu jinsi yalivyoharibiwa na maji.
Haya maji yana madhara makubwa sana. Kuna wananchi mpaka sasa hivi nyumba zao ziko katikati ya maji. Tunamshukuru tu Mungu kwa sababu hakuna nyumba iliyoanguka, lakini nyumba nyingi ziko kwenye maji. Kunusuru hii hadha ya maji, tulikuwa tunaomba Mheshimiwa mbunge tupate ukingo karibu na reli pale, ili maji ambaye kwenda eneo la wazi ambalo tulihamisha wananchi kwa ajili ya uwanja wa ndege, kwa sababu ni eneo la wazi na haitakuwa na madhara sehemu yoyote.
Tangu mvua zimeanza kunyesha, mafuriko haya yameleta madhara makubwa kwa wananchi wetu. Watoto hawawezi kwenda shule, wazazi hawawezi kwenda kupeleka mifugo, mifugo iko ndani, wananchi wako ndani, kazi zimesimama kwa sababu ya mafuriko. Lakini moja ya sababu ni ujenzi wa barabara ya Moshi Arusha ambayo mitaro ilijengwa pamoja na makalavati 6. Yale maji yote yanayokusanywa kutoka wilaya ya Siha na pembezoni mwa KIA yanakuja kwenye makazi ya wananchi. Kwa hiyo yanaleta adha kubwa sana kama ambavyo mnaona maji hapa sasa hivi kazi zimesimama. Naomba nichukue nafasi hii kumwomba Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, nadhani hili jambo sio geni kwako. Tuliwahi kuzungumza ana kwa ana, tuliwahi kutembelea mradi huu, lakini pia hata ulipofanya ziara yako mara ya mwisho niliongea na wewe kwa njia ya simu nikikukumbusha kuhusu jambo hili. Meneja wa TANROADS nimezungumza naye kwa kina. Naomba nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, kwa kweli, kwa hati ya dharura utusaidie sasa hivi kuweza kuokoa hiki kinachoendelea, kwa sababu kadri mvua zinazoendelea ndivyo tatizo linavyoendelea. Mimi naamini tunaweza kuchukua hatua za dharura kwa kujenga ukuta mbele ya reli, lakini pia kufungua baadhi ya njia ambayo kazi hii inaweza kufanyika kwa sasa hivi kipindi mvua inaendelea, wakati tukisubiri mkakati wa kudumu wa kuondoa tatizo.
Kwa jina naitwa Engineer Mota Kiando, ni manager wa TANROADS mkoa wa Kilimanjaro. Tumetembelea eneo hili la kata ya KIA, kijiji cha Sanya Station ambacho ni kijiji kimeathirika sana na maji ya mvua, na tumepita huku kuweza kutoa ushauri kuona ni jinsi gani haya maji yanaweza yakazuiwa yasiende kuathiri wananchi huko maeneo ya kijiji cha Sanya Station. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia uwezekano wa kupata excavator liweze kuzuia baadhi ya mikondo ya maji ambayo inaenda kuathiri wananchi huko na kuweza kuyaelekeza maji sasa, kufanya river training, kuelekeza maji yaweze kuipita maeneo sahihi ili isiweze kuwadhuru wananchi. Maji haya yanakuja huku kwa sababu huku ndo downstream, huku ndo eneo ambalo liko chini. Kama unavyojua hata katika mazingira ya kawaida ukimwaga maji.